Ya muda mrefu. Nimeanza kuimba mwaka 2013 ndipo nimeanza kufanya mazoezi, nikafanikiwa kurekodi nyimbo mbili, lakini kutokana na changamoto nimeenda muda mrefu sana sijakamilisha albamu. Lakini pamoja na hayo na kuimba nyimbo za kwangu, nilikuwa nimejiunga na kwaya ya kanisani, nikiwa naimba kwaya ya kanisa pamoja pale FPCT Kunduchi Mtongani, ni hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeendelea kushirikiana nao huku nikifanya kazi nyingine ya kuandaa nyimbo za kwangu za albamu. Hatimaye nikafanikiwa kuimaliza. Na hii albamu ambayo ni ya kwanza nimeifanya toka mwaka huo mpaka kuja 2018 ndipo nimeikamilisha hata kwa mfumo wa video.
Umeanza kuitengeneza mwaka gani?
Hiyo nimeikamilisha mfumo wa audio mwaka 2017.
17.
Yeah. Na kwa video nimeikamilisha 2018.
2018, 17, 18. Mbona muda mrefu sana?
Imechukua muda mrefu sana kutokana na changamoto ya fedha, kwa sababu hii huduma ya uimbaji inaendana na fedha. Bila fedha kuchelewa kunakuwa kukubwa sana, mambo hayaendi.
Mambo hayaendi.
Kwa hiyo safari mpaka kufikia hapo na muda mnaenda sana, unakuta na rekodi wimbo mmoja inapita miezi mingine kama mitano minne ndio na rekodi wimbo wa pili. Sasa kutimiza albamu ya nyimbo 8 ni safari ndefu, na fedha inakuwa ni ngumu sana kuipata kwa haraka kumaliza albamu nzima kwa wakati.
Ndio. Sawa sawa. Umesema kwamba 2013 ndio umeanza rasmi uimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah, kabisa.
Umeanzia wapi? Maana Dar es Salaam, mkoa gani? Yaani eneo gani ambalo ulianza sasa?
Hiyo 2013 nimeanzia hapa hapa Dar es Salaam. Ndipo nimeanzia uimbaji na nikiwa chini ya uongozi wa Mwalimu Metusela, akiwa ananielekeza elekeza, hatimaye Mungu akanisaidia nikafika kwenye hatua kama hivi ambavyo leo niko hapa.
Kabla 2013 ulikuwa unaimba imba hivi, ulikuwa unapenda penda kuimba au 2013 ndo rasmi, yaani ukaanza kupenda na ukaanza kuimba?
Hapana, kabla 2013, miaka ya nyuma nilikuwa sijaja Dar es Salaam, niko Kigoma. Kwa kule Kigoma nilikuwa naimba kwaya za kanisani. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana na wanakwaya pale kanisani nikiwa bado sija mwimbaji binafsi. Kwa hiyo nimeshirikiana nao kwa muda mrefu sana tukiwa tunafanya huduma, lakini pia hata nilipokuja Dar es Salaam nikafika nikajiunga na kwaya pia huku, nikaendelea kufanya huduma pamoja nao. Baadaye hiyo 2013 ndipo nikaanza kuandaa nyimbo za kwangu.
Hebu tuimbie kidogo, tuimbie kidogo maana wengine ana hamu ya kumsikia Rehoboam Kindala.
Niimbe kwa albamu ile ya kwanza, wimbo uliobeba albamu naitwa Unitendee. Unaimba unitendee Baba, nitendee na mimi, unitendee Baba, nitendee na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu.
Huo ndio wimbo uliobeba album Unitendee na video yake tayari.
Albamu ya kwanza ya Unitendee. Video yake iko tayari.
Tayari. Tuzungumzie sasa hii album ambayo umesema imekamilika mwaka 2018. Tayari ushafanya uzinduzi?
Hii albamu ya pili ambayo imekamilika, ambayo nakusudia kuifanyia uzinduzi ni mwezi wa 4.
Hii ya pili ama ya kwanza?
Ya kwanza nimeshafanya uzinduzi tayari. Nimefanya, ilikuwa mwezi wa 8 2018. Na nimefanya uzinduzi kwa mfumo wa video. Nilishamaliza, iko tayari. Na YouTube ipo, mitandaoni ipo, kwa hiyo iko tayari.
Ndio. Hii ya pili
Hii ya pili bado sijazindua na imekamilika tu kwa mfumo wa audio CD, ingawa nimesha shoot wimbo mmoja ambao ndio wimbo utakaobeba albamu, unaitwa Yesu Nisaidie.
hujazindua. Hebu tuimbie huo Yesu Nisaidie.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, peke yangu mimi siwezi, peke yangu mimi siwezi, Baba nisaidie. Ulisema nikuite, Baba utaitika, nikueleze shida yangu, Baba utanijibu.
Sina msaada mwingine, tegemeo langu ni wewe, nimebaki na wewe, sina mwingine tena, nimebaki na wewe Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, peke yangu mimi siwezi, peke yangu mimi siwezi, Baba nisaidie.
Asante sana, asante sana mtazamaji wa Star TV, huyo ndiye mwimbaji wetu wa wiki hii REHOBOAM KINDALA.
Yeah.
Amebahatika kuwa nasi kwa wiki hii na tunafahamu mengi hapa kupitia kwake. Tuje sasa REHOBOAM, katika hii albamu yako ya pili ina nyimbo ngapi?
Yeah. Na. Hii albamu ya pili imebeba nyimbo 8. Ni 8 tayari zimekamilika kwa mfumo wa audio, sauti.
Kwa mfumo audio, sauti.
Wimbo mmoja tu wa Yesu Nisaidie ndio tayari umekamilika kwa mfumo wa video.
Aha. Na hii uzinduzi unafanyika lini? Sababu ile nyingine tayari ushasema ushazindua. Hii hapa au mpaka zitimie video zote?
Hapana, kwa sababu ya changamoto ya fedha, na kiukweli fedha ni changamoto katika huduma hii, na hizi huduma zinachukua gharama kubwa. Kwa hiyo nimeandaa uzinduzi wa audio utakaofanyika tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu, kwa ajili ya kutafuta nipate support ya fedha ili nikamilishe nyimbo zote 8 kwa mfumo wa video. Mtu anasikia lakini anaona kitu kinavyofanyika.
Huo uzinduzi utafanyikia wapi?
Huu uzinduzi utafanyikia kanisani kwetu hapa Dar es Salaam, kanisa la FOPCT Kunduchi Mlima wa Sayuni, ni Kunduchi Mtongani, kama unaelekea Tegeta. Ukitoka Afrikana na Rafia kuna njia panda kuingia mkono wa kulia kama unaenda Bahari Beach. Kwa hiyo kabla ya kituo cha Mtongani hapa katikati kuna kanisa liko mkono wa kushoto kama unaelekea Bahari Beach, ni hapo uzinduzi unafanyikia.
Aha. Oh, sasa ushawahi kufanya ziara labda mikoani huko?
Kwa ajili ya huduma nimefanya ziara tena si kidogo. Nimefanya ziara ya kihuduma sehemu mbalimbali mikoani, nikianzia kwetu Kigoma, maana mimi
Nyumbani huko.
nyumbani kwetu ni Kigoma, na nimeanzia ziara nimefanya mpaka Kigoma nimefanya. Kwa hiyo mikoa mbalimbali nimeenda kufanya huduma. Kwa hiyo hapa hata pale Dar es Salaam mikoa ya jirani nimeenda kufanya huduma.
Watu wanakupokeaje?
Namshukuru Mungu, mapokezi yako vizuri sana, na kupitia kazi ya Unitendee nimekwenda kumuona Mungu akinikutanisha na watu tofauti tofauti kupitia kazi hiyo. Na labda siku moja nimewaza kwamba isingekuwa kazi hii ya Unitendee, pengine kuna watu ambao nisingefahamiana nao, lakini kupitia kazi hii kwa kweli namshukuru Mungu, nimepokelewa vizuri, nimekutana na watu wengine, tumefanyika kuwa ndugu kupitia kazi hii.
Changamoto gani sasa umekabiliana nazo na unaendelea kukabiliana nazo mbali na hii ya fedha? Fedha ushasema kwamba fedha ni changamoto kwa waimbaji na hiyo lipo wazi inafahamika.
Ya
Mbali na hiyo kuna changamoto gani REHOBOAM?
changamoto mbali na fedha zipo, hasa pale unapokuwa umekutana na mtu unamshirikisha jambo lako. Unamshirikisha jambo lako, halafu kulingana na wewe ulivyomuona kwamba hili jambo nikimpelekea anaweza kanisaidia, kanipa mawazo, nikapiga hatua. Sasa unakutana yule mtu unampa lile wazo lako, halafu halichukulii kama vile unataka lifanyike. Pengine anaweza kakwambia bwana, hili jambo tuonane kesho, alafu kesho ukimpigia simu haipokelewi. Wakati mwingine naambiwa simu iko bize. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Lakini pia kuna wakati mwingine unatakiwa kufika sehemu ili ufanye kile kitu ambacho unataka kufanyika, lakini unakutana na mtu ukimwelezea jambo lako ambalo unataka kulifanya, anakukatisha tamaa, anakuambia hili jambo kuna fulani alifanya akashindwa, wewe utaliwezaje? Kwa hiyo zipo changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo mbali na fedha.
Katika kurekodi huko hakuna changamoto labda producer njoo kesho, kesho kutwa bwana subiri kidogo, anakuja mwenye jina anaingia pale anapiga kazi?
Hii hujakutana nayo?
Changamoto hiyo haiwezi kukosekana, na kuna wakati unaweza ukaenda studio, mliwasiliana kwamba kesho uje. Sasa unakuta unaenda pale studio, unakuta pale studio walishafika watu wengine, unaambiwa subiri subiri. Sasa ule muda uliokuwa umeupangilia kwamba ungemaliza kazi ile ya kurekodi wimbo wako, uende ukashughulikia na mambo mengine, unajikuta ule muda unafika, kazi yako hujafanya, na kile ambacho ulitakiwa kwenda kukifanya nacho pia kinaharibika. Kwa hiyo changamoto ipo, haiwezi kukosekana.
Albamu yako ya kwanza ulisema ulitoa 2018, sasa hivi una albamu ya pili. Kuna kitu gani umejifunza kupitia albamu ya kwanza sasa hivi umerekebisha katika hii albamu yako ya pili?
Ya vitu vingi pia nimejifunza, kwa sababu mwanzo huaga si rahisi, unakuaga mgumu. Kuna vitu ambavyo nimejifunza hasa kwenye upande wa kurekodi audio, lakini pia na kurekodi video. Vitu ambavyo nimejifunza kwenye mfumo wa kurekodi audio ni pale ambapo kulingana na nyakati zinavyobadilika, unaangalia kile ulichokifanya mwanzoni na hiki ambacho unataka kukifanya kwa awamu hii, unaona ni wapi ambapo unatakiwa ubadilike. Sasa kulingana na wakati huu na mfumo wa muziki unavyobadilika, nimejifunza kuona kwamba kazi niliyoifanya ile ya kwanza imefanya vizuri, lakini kuna sehemu fulani ninatakiwa niongeze. Baada ya kuwa nimefanya cha kwanza, sasa kinanipa darasa la pili ili kujua ni wapi niparekebishe kulingana na wakati unaobadilika.
Kwa hiyo albamu ya pili usharekebisha hiyo.
Albamu ya pili ukipata ukaisikiliza, unajua kabisa hapa kuna vitu vimeongezeka. Kwa hiyo ninaamini hata mtazamaji anayetazama leo akifuatilia akaipata kazi ya pili, kuna vitu atafaidi sana.
Sawa sawa. Umesema wewe ni nyumbani Kigoma.
Ya Kigoma.
Katika hii albamu cha nyumbani kidogo umepiga humo?
Hapana, cha nyumbani kidogo sijapiga, ingawa ninakijua vizuri sana.
Au kijui?
Sijakipiga sana sana, ingawa kuna nyimbo nimechanganya maneno kidogo tu ya pili kunitambulisha kwamba na mimi ni wa nyumbani.
Katika albamu hiyo ya kwanza ama ya pili? Wa nyumbani kule. Hebu kidogo tuimbie wa nyumbani wenzio wanaokuangalia hapa, je, kweli hichi cha nyumbani. Tuimbie kidogo leo ba.
Kwa Kiruga cha nyumbani, niimbe wimbo mmoja unasema: uloba wala koleiki uwo musi utamubonye Yesu, uloba wala koleye kilanga, twihangane imisi yose tukolele imana yacu yukuli. Kwa hiyo ni
Maana yake ni nini?
utakuwa umefanya nini ikiwa unasumbuka na mambo ya hapa duniani halafu huna Yesu, halafu mwisho wa siku unamkosa Yesu, utakuwa umefanya nini? Kwa hiyo tujitahidi ili tuje tufaidi baadaye kumuona Yesu, maana mambo yanabadilika, hali imekuwa ni mbaya.
Sawa sawa, cha nyumbani hicho.
Cha nyumbani hicho.
Nitamtafuta mtu mmoja anaitwa Elizabeth Shimanje, yani anifundishe fundishe. Ana hiyo huko atanifundisha fundisha bwana. Nipo naye karibu Elizabeth. Atanifundisha pigisha hicho cha nyumbani ili na mimi nipate kuelewa albamu itapokaribika hiyo albamu nisipate shida tena.
Sawa. Elizabeth Shimaji dada yangu huyo.
Leo bwana hapa maana yake nini? Sisi itakuwa nakielewa sasa.
Sawa kabisa.
Mtazamaji wa Star TV, huyu ndio mwimbaji wetu wa siku ya leo. REHOBOAM KINDALA ndiye tupo naye hapa. Na wewe unayo nafasi ya kushiriki nasi, kuuliza swali, kutoa ushauri na lolote lile linalomhusu REHOBOAM KINDALA, basi tumia namba ambayo unaiona hapo katika runinga yako. Tuma ujumbe mfupi wa maneno unaoeleweka, tuma kwa kuacha nafasi, usibananishe nafasi ili Gigwa Mhule atapokuja pale kusoma ujumbe wako iwe rahisi pasipo kupata tabu. Tuma ujumbe mfupi wa maneno wenye kujenga, wenye kutia moyo, wenye kufariji, ili safari hii ya REHOBOAM KINDALA katika uimbaji huu wa nyimbo za Injili aweze kupata faraja kutoka kwako wewe mtazamaji wa Star TV. REHOBOAM, kabla hatujaenda kuangalia video yako, unamwahidi nini mtazamaji katika albamu yako hii ya pili?
Ya kwenye albamu hii ya pili, kwanza kabisa akae mkao wa kula. Hii albamu ya pili ina vitu vingi sana ambavyo atajifunza Lakini nyimbo zake zilizoko humo ndani zitamjenga, zitamuinua, atakuwa, atafahamu ni wapi ambapo mtu akikata tamaa anapata nini na nini tunapaswa kufanya. Akisikiliza atajua kumbe kukata tamaa ni kubaya. Kwa sababu pia ninaamini kabisa kwa kazi hii ya pili itamsogeza kumjua Rehoboam nini anafanya.
Ni nani? Sawa, nyimbo aina gani humo zimetawala, za kusifu ama kuabudu ama
Kwenye nyimbo za albamu ya pili nimechanganya.
umechanganya?
Kuna nyimbo za kusifu, kuna nyimbo za kuabudu, kuna nyimbo, kuna ladha mbalimbali ziko humo. Na wimbo wa kusifu unaitwa Usifiwe.
Basi sawa, utakuja kusikiliza hapo baadaye, utaniambia huo usifiwe.
Ya
Sasa hebu tuende tukatazame video yako, baadaye tarejea hapa kwa ajili ya kumjuza mtazamaji wa Star TV yale yaliyojiri katika magazeti ya leo. Tupate video ya Rehoboam Kindala, alafu tutarejea hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujuza yale yaliyopewa uzito katika kurasa za mbele na nyuma katika magazeti ya leo.
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu. Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu. Elimu nimemaliza, vyeti vyote ninavyo, lakini kazi nimekosa. Ofisi zote nimemaliza, nikitafuta kazi Mungu, lakini kazi nimekosa. Mwenye nyumba naye amekuja, anadai kodi ya nyumba, lakini pesa sijapata. Na kuomba Mungu wangu we, unapogusa wengine na mimi usinipite. Elimu nimemaliza, vyeti vyote ninavyo, lakini kazi sijapata. Ofisi zote nimemaliza, nikitafuta kazi Mungu, lakini kazi sijapata. Mwenye nyumba naye amekuja, anadai kodi ya nyumba, lakini pesa sijapata. Na kuomba Mungu wangu we, unapogusa wengine na mimi usinipite. Mungu, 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 tenda, tenda nami Baba, nakungoja Mungu, niko mbele zako Baba, Baba, Baba,
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu.
Baba.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, mwamba wa makazi yangu, kokote nitakako kwenda. Wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe taraja langu, Mungu wa maisha yangu, Mungu. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, mwamba wa makazi yangu, kokote nitakako kwenda. Wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe taraja langu, Mungu wa maisha yangu, Mungu, Mungu.
Unitende, Baba, nitende na unitende, Baba, nitende
Tena nami Baba, tena nami Baba,
uniguse kwa mkono wako na mimi Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kuendelea kutazama Star TV. Jina langu ni Godfrey Joseph Mahonge. Karibu katika kipindi cha Amka TumsifuMungu. Hapa tutamsifu Mungu, tutamwimbia Mungu, lakini pia utapata mafundisho mbalimbali kutoka kwa watumishi mbalimbali wa Mungu. Utapata nafasi ya kusikiliza na kutizama simulizi kutoka kwa waimbaji wetu wa muziki wa Injili nchini kwetu Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Natamani nipate nafasi ya kuonyesha kile nilicho nacho.
Kale nilitembea.
Nimekuja kujifunza ya kwamba mwimbaji ni sawa na mhubiri yoyote.
Tuko hapa kufundisha jamii.
Kwa hiyo kila mamlaka iliyopo lazima tuitii.
Kuna muda wa ibada na kuna muda wa kufanya kazi.
Injili ilienezwa zaidi kupitia kwa wamishonari.
Kitu gani kinitoe kwako?
Mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Star TV, na nikukaribishe katika Tuongee Asubuhi Magazeti ili ufahamu yale yaliyojiri katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya leo, ikiwa leo ni Jumamosi ya Februari 21 mwaka 2021. Langu jina ni Athumani Mihula, ambatana nami mpaka nitakapotamatisha kipindi hiki cha kukujuza yale yaliyopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika magazeti. Nafungua pazia kwa kukamata gazeti la Mwananchi, kurasa wa mbele umeandika mjadala wa barakoa watawala, Majaliwa asema serikali haijakataza kuzivaa, shauri kushona ya kwako au iliyotengenezwa nchini. Askofu Ruwaichi awataka waumini viongozi kuingia gharama ya kupata barakoa na kuzitumia. Kurasa wa 4 utakujuza kikamilifu kuhusiana na habari hii. Habari nyingine, kijana ajiajiri akitengeneza maji ya betri. Kurasa wa 3 utaipata habari hiyo kikamilifu, na kuna habari picha hapa imebebwa na kichwa inasema kwa heri Barozi Kijazi. Baadhi ya mawaziri wakiweka shada la maua kwenye kaburi la aliyekuwa katibu mkuu kiongozi John Kijazi kwenye makaburi ya kanisa Katoliki Manundu Korogwe hapo jana. Nikiachana na habari hiyo, niangazie habari nyingine kuhusiana na siku ya leo. Mbakaji akwama baada ya kusotea rufaa miaka 22. Kurasa wa 5 utaipata habari hiyo. Na chuo kikuu Dar wamlilia Likwelile. Kurasa wa 6 habari hiyo ndipo inapatikana. Kwa upande wa mahubiri ya Jumapili, viapo vya ukoo wako vinaweza kuwa kifungo kwenye maisha. Kurasa wa 9 utayapata mahubiri hayo kwa undani zaidi. Nipashe Jumapili kwa siku leo limeandika kubwa hapa ni kauli ya Majaliwa, anasema serikali haijazuia barakoa, aagiza zivaliwe kujikinga na maradhi, ataka watu kufuata masharti ya afya. Kurasa wa pili, habari hiyo utaipata kwa kina. Laini za simu kuwa na neno la siri, habari hiyo ipo kurasa wa 3. Hofu ya njaa yaibuka, nzige kuvamia mazao, ukurasa wa 3, habari hiyo utaipata kikamilifu. Wabunge walilia barabara kuepusha vifo vya wajawazito. Ni wapi huko na wabunge hao ni nani na nani? Basi kurasa wa 5 utakujuza kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika hapa ni kuhusiana na kauli ya Majaliwa, anasema tujikinge magonjwa ya mlipuko, ahimiza uvaaji wa barakoa, kunawa mikono. Kurasa wa pili, habari hiyo utaipata kwa kina. Na kuna habari picha hapa ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka udongo kwenye kaburi la Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi katika maziko yaliyofanyika eneo la Manundu Korogwe mkoani Tanga jana. Kushoto ni Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson. Habari hiyo utaipata katika kurasa wa 4 wa gazeti hili. Balozi Kijazi aacha kauli ya matumaini, kurasa pili, habari hiyo utaipata kwa kina. Na misikiti makanisa yaendelea kuombea taifa, ukurasa wa pili, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Mkutano wa kimataifa uwekezaji madini kuanza leo, kurasa wa 5, habari hiyo utaipata kikamilifu. Na Kamata Mzalendo Jumapili ya leo limeandika vigogo ACT kufuata nyayo za Maalim Seif serikali kitaifa. Kuna yupo hapa Nasor Mazrui anasema serikali ya umoja wa kitaifa itaendelea kudumishwa kwa misingi ya kikatiba. Juma Duni anasema njia pekee ya kumwenzi Maalim Seif ni kuendeleza maridhiano ya kisiasa. Kwa upande wake Salum Bimani anasema ACT Wazalendo, sisi tunasonga mbele na maridhiano ya kisiasa yaliyofikiwa na Maalim Seif. Kwa upande wake Janet Fusi anasema sisi jamii ya wanawake tutahakikisha maridhiano ya kisiasa yaliyofikiwa na Maalim Seif yanadumu. Habari hiyo utaipata kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pumzika kwa amani, mzalendo, mshauri, mchapakazi, Balozi Kijazi. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Msekwa awapa wanasiasa somo la maridhiano, ukurasa wa 3 utaipata habari hiyo kwa kina. Amuua mama mzazi kisa utajiri kwa njia za ushirikina, ukurasa wa 3, habari hiyo utaipata kikamilifu. Ni habari ya kusikitisha la basi, ukurasa wa 3 utakujuza zaidi. Soko la mtandao linaweza kutajirisha wakulima wavuvi, ukurasa wa 7, habari hiyo ipo kikamilifu. Mwanaspoti ndilo na likamata kwa sasa, hili ni maksusi kwa habari hizi za michezo na burudani. Senzo anasema tulieni ndoo yetu. Carlinhos aimaliza Mtibwa Sugar da. Yanga jana iliibuka kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Habari hiyo utaipata katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine, Mwarabu lazima afe, Kagere ala kiapo Gomez kicheko. Habari hiyo nayo imechomoza katika kurasa za ndani katika gazeti hili la Mwanaspoti. Fiston Bwalya wapewa mchongo. Mchongo gani? Basi kurasa wa ndani, habari hiyo utaipata kwa kina. Kurasa wa nyuma wa Mwanaspoti umeandika tunaanza upya, Sosha awaambia mastaa wake kazi kazi. Habari hiyo hapa kurasa wa mwisho. Mwananchi kurasa wake wa michezo umeandika majeruhi wa Al Ahly wampa jeuri kocha Gomez. Habari hiyo hapa kurasa wa mwisho. Na Agosto aipa faida Namungo. Kurasa wa mwisho utaipata habari hiyo kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa wake wa michezo, kocha Al Ahly atabiri dhidi ya Simba, rekodi yao ushindi na kupoteza ugenini, ngoma sare, apata kigugumizi Gomez naye asema. Amesema nini? Basi kurasa wa mwisho wa gazeti hili utakujuza zaidi. Namungo wa Angola vita kali Chamazi leo, habari hiyo hapa ukurasa wa mwisho. Namungo karata muhimu leo, ndivyo gazeti la Habari Leo limeandika katika ukurasa wake wa michezo. Ni vita Arsenal City leo, nayo habari hiyo ipo hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. KMC Ihefu mambo safi biashara leo, ukurasa wa mwisho utaipata kwa kina gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nihitimishe sasa habari hizi za michezo kwa kukamata gazeti la Mzalendo. Kurasa wake wa michezo umeandika Simba mzuka kuivaa Al Ahly. Kurasa wa mwisho utakujuza zaidi, na Namungo piga hao Agosto. Habari hiyo ipo hapa kurasa wa mwisho wa gazeti hili. Yanga yaongeza nguvu, nguvu gani? Basi ukurasa wa 23 utakujuza kikamilifu. 1-0 ni ushindi iliyopata wekundu wa Msimbazi katika mchezo dhidi ya AS Vita. Basi hiyo ni rekodi ya mwisho inayoshikiliwa na Simba baada ya kukutana na AS Vita. Kwa nukta hiyo, mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Tuongee Asubuhi, magazeti hakina la ziada. Endelea kutazama Star TV, hasa Amka TumsifuMungu, katika kipengele hichi cha mwimbaji wetu nikiwa na REHOBOAM KINDALA, ndiye mwimbaji wangu kwa siku ya leo. Kwa heri na nitarejea hapa kuendelea na REHOBOAM KINDALA.
Na mtazamaji wa Star TV, asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Amka TumsifuMungu. Amka TumsifuMungu ni darasa tosha kabisa kwa wewe mtumishi wa Mungu ambaye una ndoto ama una malengo ya kuelekea mbinguni, kwa sababu kazi yetu ni moja tu, kukupitisha katika maneno matakatifu, lakini pia kukusaidia wewe njia ambayo itaweza kukufanya uwe mwenye wokovu, lakini pia uwe tayari sasa kwenda mbinguni. Siku ya mwisho uwe ni miongoni mwa wale watakaochukuliwa. Kama si bado haujachukuliwa, basi hapa duniani uwe ni miongoni mwa wanafunzi bora kabisa ambao Bwana Yesu atakuwa anatembea kifua mbele akisema, nina wanafunzi huko chini ambao wanasema sisi kazi yetu ni kulitangaza neno la Bwana. Naitwa Gigwa Mhule na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania, ambapo Athumani Mihula amekupitisha katika magazeti, lakini pia alikuwa na mwimbaji wetu kwa siku hii ya leo. Tuone sasa wewe mtazamaji ambaye umetufuatilia toka mwanzo mpaka sasa, umetuma nini, unampongeza nini mwimbaji wetu wa siku hii ya leo? Lakini pengine una ushauri kwetu, unakaribishwa, kwa sababu sisi tunapokea kila kitu, kikubwa tu kiwe ni chenye kulinda utakatifu. Nitaanza na huyo hapa, anaitwa Nehemia Kulanga wa Dodoma. Hongera kwa kazi nzuri ya album ya United. Je, umeshapata kampuni ya kusambazia kazi zako sehemu mbalimbali? Unitendee. Hongera sana kwa album ya Unitendee. Je, umeshapata kampuni ya kusambazia kazi zako sehemu mbalimbali? Hilo atatusaidia mwimbaji wetu. Anatamani kufahamu sasa kazi zako. Sasa umeshapata makampuni ambayo yatakusaidia kusambaza kazi zako. Tunajua pengine upo eneo ambalo haujapata, lakini una mpango upi? Kama umeshapata, unasimama vipi sasa kuhakikisha kwamba kazi yako inawafikia sasa wale wanaohitaji kubarikiwa kupitia wewe mwimbaji wetu? Kuna huyu hapa anaitwa Susanna Godfrey, ni yupo Kigoma, Mwanga. Nawapata vizuri sana Star TV. Hongera mwimbaji wetu kwa siku ya leo. Asante sana kwa kutuma ujumbe wako kutoka hapo Kigoma. Bwana mdogo kazabuti, maana Mungu humsimamia mwenye nia. Huyu ni Festo Samson, anapatikana Pugu Kajungeni. Asante sana mtazamaji wetu. Kuna huyu hapa anasema, mimi ni Benitha Firbet kutoka Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kaka anaimba vizuri, abarikiwe na Bwana. Amina. Kuna huyu hapa anasema anaitwa Jafeti Kalunde kutoka Mbalizi, Mbeya. Kaka tuko pamoja, najiandaa kuliombea taifa juu ya magonjwa ya ajabu. Asante sana, utuombee na sisi wote. Lakini kikubwa pia unapowasilisha maombi utambue tu magonjwa ya ajabu ni yapi, uyatamke ili Mungu aweze kufahamu na aweze kulipokea. Sasa anatusaidia katika magonjwa yapi, kwa sababu sidhani kama kuna magonjwa Ya ajabu ajabu, pengine ameletwa kwa mapenzi ya Mungu, na endapo tukimlilia sasa tukapiga goti, yeye atatuepusha, kwa sababu kila jaribu la ambalo limeletwa kutoka kwa Mungu siku zote lina mlango wa kutokea. Kuna huyu hapa anasema, asante sana Star TV kwa kipindi kizuri. Hongera sana mwimbaji wetu kwa siku hii ya leo. Leo nimebarikiwa kupitia nyimbo zako. Naomba wimbo ule unao. Asante sana. Jambo jema ukafata kile ambacho tunakijadili hapa ili na mimi niweze kwenda sambamba na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Gerard Kaswaga kutoka Katavi, Kapala Msenga. Nimebarikiwa na mwimbaji REHOBOAM. Kama wimbo unavyosema, amesoma kazi hajapata, sasa amepata kazi, abarikiwe sana. Amina. Nihitimishe na hawa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana Athumani Mihula na Gigwa Mhule, na asanteni sana kwa mfundisho ya mwimbaji wetu. Mungu amuongoze katika safari. Mimi ni Amosi kutoka Magu jijini Mwanza. Mimi ni Moses Emmanuel, kaka anafanya vizuri. Mungu akubariki sana, jitahidi kusimama vizuri na Mungu utafika mbali sana kaka. Amina. Nihitimishe na huyu hapa anasema, nawatakia kazi nzuri Gigwa Mhule, Athumani Mihula na mwimbaji wetu kwa siku ya leo. Huyu ni Samson Thomas kutoka Mwanga mkoani Kilimanjaro. Asante sana, nawe tunakutakia ibada njema. Kikubwa ukumbuke kutuombea, kuliombea taifa la Tanzania. Kama ulivyomsikia mtazamaji wetu mwingine kwamba leo safari yake ya kwenda kanisani amejiandaa toka nyumbani, kwamba anaenda kuzungumza na Mungu juu ya kuliepusha taifa hili na magonjwa mbalimbali, ili sasa Mtanzania huyu ambaye anamtumikia Mungu amtumikie kwa roho na kweli, lakini pia akiwa na afya njema. Kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania, nikupeleke kwake Athumani Mihula. Athumani Mihula, umesikia watazamaji wetu wanasema nini kwako na mwimbaji wetu wa siku hii ya leo.
Asante sana Gigwa Muhule kwa kuturejesha hapa Dar es Salaam, kuendelea na mwimbaji wetu REHOBOAM Kindala. Ni jina hili la kule kule, mwisho wa reli kule. Wewe wa kanda ya Ziwa nadhani linakupa tabu hivi hata kulitamka, lakini wale wa mwisho wa reli rahisi tu, REHOBOAM Kindala. Fanya mazoezi hayo Gigwa. Sasa Rehoboam tunaendelea.
Naam.
Umesikia message na ujumbe mbalimbali kutoka kwa watazamaji wamekupongeza.
Sawa.
Lakini kuna swali mmoja ameuliza. Je, ushapata kampuni ya kusambaza kazi zako?
Kwa albamu ya kwanza ya Unitendee, niko nasambaza mwenyewe.
Mm. Mm.
Sijapata kampuni ambayo nitashirikiana kuisambaza kazi hiyo.
Mm.
Kwa naisambaza mwenyewe.
Mm.
Pale mtu ambapo anakuwa anahitaji CD au anahitaji flash ambazo nimeweka zile nyimbo, nimekuwa napokea mtu akinipigia simu ananiambia bwana, na shida na kazi yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawasiliana, tunaona tunakutania wapi, nampatia ile kazi.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa na mfumo huo. Kwa hiyo kwa habari ya msambazaji hapana.
Na hii ya pili labda una mpango huo, sababu ya kwanza umesema umefanya hivyo kwa njia hiyo ambayo umeeleza.
Yeah.
Kwa mafanikio yake yapoje kabla sijaangalia hii ya pili?
Hii ya kwanza nimeona mafanikio yake kulingana na mwitikio wa watu, wamenitafuta wakahitaji kazi na nimewapatia, na mpaka sasa hivi mtu akinipigia simu, bwana na shida na kazi yako, nampatia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nimeona ingawa nikiwa mimi kama mimi haiwezi kufika mbali kwa kiwango kile kikubwa kama nikiwa na msambazaji, lakini nimeona matokeo yako tu vizuri.
Mm. Mm. Lakini nalipa hivi kwa hiyo labda tukiweka mizani, ukiwa na kampuni ya kusambaza na ukisimama mwenyewe, unahisi wapi utanufaika?
Ya, sio mbaya. Sio. Kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu kwenye eneo la kupata faida ya kifedha.
Mm.
Ukiwa unauza mwenyewe, kuna wakati unaweza ukapata faida ya shilingi 1000 ikawa ni ya kwako kwenye kopi moja, lakini ukiwa unasambaziwa unaweza ukapata 500 kila kopi moja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Faida kubwa ambayo inapatikana kwa ukiwa unasambaziwa na mtu, inawafikia watu mbali zaidi kwa haraka kuliko ukiwa unasambaza mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya huduma ya Mungu, shauku yetu, kazi yetu iwafikie watu wengi kwa wakati.
Kwa hiyo nia ya kutafuta ama kupata mtu wa kusambazia ipo.
Ya nia ipo. Nikimpata nitamkaribisha na tutakaa tutazungumza tufanyeje.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Star TV, nadhani swali lako umepata jibu uliyeuliza kwamba je, ameshapata kampuni ya kusambaza kazi zake? Amejibu hapa vizuri REHOBOAM KINDALA. REHOBOAM, tunaelekea kuhitimisha sasa. Una lipi la kumwambia mtazamaji hasa albamu yako hii ya pili?
Na ni kweli kwa sababu albamu ya pili inaitwa Yesu Nisaidie, na zipo sababu nyingi tu ambazo zimenipelekea mimi kuimba Yesu Nisaidie. Na mtazamaji anayetazama asubuhi hii ya leo katika kipindi cha Amka TumsifuMungu, niseme tu kwamba huu wimbo wa Yesu Nisaidie uko kwa nyakati zote kulingana na maisha tunayoyapitia. Kuna wakati unawaza, unaona hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikakufaa chini ya jua, lakini ukimwita Yesu kwenye maisha yako, kile unachokiona ni kigumu kwako, Yesu anakifanya kuwa chepesi. Kwa hiyo mtazamaji anayetazama na kusikiliza, niombe tushirikiane pamoja katika maisha tunayoyaishi. Tumwite Yesu atende katika maisha yetu, kwa sababu zipo changamoto, zipo dhoruba nyingi. Kama hivi leo unaona tuna janga la kidunia la ugonjwa huu na magonjwa mengine pia yanaitesa dunia, yanamtesa mtu mmoja mmoja. Hatuna msaada mwingine zaidi ya Yesu. Kwa hiyo ndio sababu nilipelekea kuimba Yesu Nisaidie. Lakini pia kuna sehemu ya maisha ambayo na mimi nimeyapitia, na si kwamba nimepitia nimemaliza, zipo hatua naendelea kuzipitia. Kwa hiyo bila Yesu mimi siwezi.
Kuna mmoja alisema kwamba nyimbo ile video tulitoka kuitazama hapa, anasema nimehangaika kupata kazi na kazi ishapata sasa.
Ule wimbo unitendee.
Kwanza ile ni kweli imekutokea ama ulikaa ukafikiria na kutengeneza wimbo ule?
Ni kweli nimeimba sehemu ya maisha ambayo nimeyapitia.
Ukawa ulikuwa unadaiwa kodi,
Nilikuwa nadaiwa kodi, lakini pia kazi nilizokuwa ninafanya nilifukuzwa, nikiwa na majukumu mazito.
tembea na vyeti.
Yani hali imekuwa ni ngumu sana.
Sawa sawa. La mwisho kabisa, mara nyingi hapa tukifanya kipindi cha mwimbaji wetu, ukiona mwimbaji hapa kuna swali huwa linaulizwa na watazamaji, lakini huwa nashangaa sana akiwa mwanamke hapa ndo huwa linaulizwa ameolewa, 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 lakini nikiwa na mwanaume huwa hawaulizi watazamaji.
Sawa.
Yaani hicho ndo kinanishangaza. Labda mimi unisaidie niulize kwa niaba yao. REHOBOAM KINDALA, umeoa?
Namshukuru Mungu sana. Nimeoa, nina mke mmoja na sitarajii kuongeza mke wa pili, na Mungu amenisaidia, ametupa zawadi, tuna watoto wawili.
Aha, hongera sana.
Kwa hiyo nimeoa, na kwenye nyimbo zote nilizoimba mke wangu kuna sauti ameimba, lakini pia kwenye video ya Unitende ile ya kwanza kuna wimbo wa video wa unaitwa Majaribu ya Katisha Tamaa. Kwenye video mtoto wetu wa kwanza wa kiume na yeye anaonekana yupo. Kwa hiyo nimeoa, nina mke na watoto.
Anaonekana. Hongera, hongera. Swali hilo huwa linaulizwa sana akiwa mwimbaji mwanamke hapa. Basi mimi nikutakie kila la heri, nikutakie kila la heri, lakini mwisho kabisa nikupe nafasi ya kumwambia mtazamaji wa Star TV kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi huko.
Yeah.
Tuanze Facebook, YouTube, Twitter huko,
Ni kweli kabisa niko
ili aweze kupitia kazi zako huko.
ya kwa kazi zangu, ili mtu aweze kuziona kwa njia ya mitandao, niko kwa YouTube napatikana kwa REHOBOAM KINDALA. Ukiingia YouTube kaandika REHOBOAM KINDALA utaziona kazi zangu zote, na ninaomba pia utakapoziona mtazamaji, basi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare na watu wengine kazi hiyo.
Sawa.
Hapo ni kwa YouTube, na kwa Instagram pia natumia REHOBOAM KINDALA, na Facebook natumia REHOBOAM KINDALA. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii hapo kwa kweli nipo kwa jina hilo.
Unafanya vizuri huko.
Majina haya tofautiani. Lakini pia kwa mawasiliano mengine
Basi mawasiliano tutatoa baadaye. Mimi nikushukuru sababu muda si rafiki sana, REHOBOAM, muda si rafiki sana.
sawa.
Mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi kwa siku ya leo. Bila shaka uzinduzi ukifika huu mwezi wa 4, utakuja hapa kutuambia maandalizi yapoje kuelekea huo uzinduzi wako wa album yako.
Ya. Sawa. Amen.
Nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana.
Haya, mtazamaji wa Star TV, Huyo ndiye mwimbaji wetu wa wiki hii REHOBOAM KINDALA. Nimehitimisha naye kufanya mazungumzo naye hapa na kufahamu ametoka wapi, anaelekea wapi na nini anakabiliana nacho kuhakikisha kwamba safari yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili inasonga mbele. Gigwa Muhule hapa Dar es Salaam, kipengele hiki cha mwimbaji wetu tumehitimisha hivyo, lakini fanya mazoezi bwana, jina hili REHOBOAM KINDALA, jina hili la mwisho wa reli kule kanda ya ziwa huko linaweza likawa nakupa shida, lakini sisi hapa tunakaa karibu karibu na huko mikoa ya mwisho wa reli halitupi shida. REHOBOAM KINDALA, umeona rahisi tu. Kwa heri na asubuhi njema mtazamaji wa Star TV, tutakutana katika mada.
Asante sana Athmani Mihula, nami nahitimisha hapa na watazamaji wetu. Asanteni sana kwa kazi nzuri kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Mwimbaji wetu wa leo nadhani wengi wamebarikiwa kupitia yeye. Nitamalizia na hawa wachache ambao nitabahatika kusoma jumbe zao kabla hatujaingia kwenye mjadala mkuu, lakini kumbuka tu Athmani Mihula, leo tunaangalia nini maana ya toba. Kwa hiyo jipange kisawasawa na mgeni wako hapo. Wengi sasa hivi nadhani mtazamaji ambaye anatufuatilia ameshikilia kalamu na daftari kujifunza sasa kupitia mada yetu siku hii ya leo. Kuna huyu hapa anasema nimpongeze sana kijana huyo naitwa Sai Sotingi. Mungu na kuombea akupe ujasiri mkubwa sana. Lakini pia namwombea rais wetu ampe ujasiri mkubwa sana, maana bila yeye tungekuwa na hofu kubwa kwa magonjwa kama haya ya korona. Kama alivyosema, tutashinda Watanzania kwa kumtegemea Mungu. Lakini pia hata hawa waimbaji basi watusaidie katika maombi. Unaambiwa mwimbaji na yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kusimama na akawaombea wenzake. Siwezi nikasema kwamba mimi ni mwimbaji wakati siwezi kumwombea Athmani anapougua, siwezi nikamwombea Grace anapougua. Wewe ni mwimbaji wa aina ipi? Unaambiwa mwimbaji naye ni mwalimu. Kuna huyu hapa anasema Athmani na Gigwa Mhule, hongereni sana. Athmani, leo tunapata hongera nyingi nyingi sana. Kwa hiyo siku hizi watazamaji wetu pia wanakubali kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kubali kwamba kazi yako inaenda vizuri. Tembea kifua mbele kwamba kuna Watanzania huku wanakusubiri uwahudumie. Huyu hapa anasema hongereni sana kwa kazi nzuri ya kumtumikia Mungu. Tuko pamoja. Naitwa Musa Bujirima kutoka Bunda Mara huko. Kumbuka kwamba sisi tunatazamwa Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Kwa hiyo utapata salamu kutoka Njombe, Iringa, Tabora, Nzega huko, lakini pia Dodoma, Kilimanjaro, Moshi, Kagera. Kwa hiyo mikoa yote hiyo sisi inatufuatilia. Kuna huyu hapa anasema hongera sana kijana kwa kutoa kipaji chako. Mungu aendelee kukubariki. Kuna huyu hapa anasema anaitwa Rajabu Machwiko kutoka Ruvuma, Songea huko. Huduma zenu ziko vizuri, Yesu awaongoze. Amina. Amina kubwa sana mtazamaji wetu kutoka huko Ruvuma. Nimebarikiwa sana na nyimbo za leo. Hongera sana kaka REHOBOAM KINDALA. Mungu akubariki sana. Ni mimi Samsoni Mwanzalim, niko Moshi, Kilimanjaro. Athmani Mihula, nikupe dakika moja tu uzungumze chochote kutokana na hao waliotupa pongezi, kwa sababu nimekuwa nikizipokea peke yangu tu nasema asante. Wewe unawaambia nini wanaokupa hongera hawa? Kwa dakika moja, halafu tutakuja kwenye mjadala mkuu.
Mi kitu ambacho naweza kusema Gigwa Mhule, kwanza kabisa nimezipokea hizo kongole, Waswahili tunasema kongole ama pongezi hizo nimezipokea kwa mikono miwili sana, na nafarijika kwa kweli, kwa sababu kupewa ama kutambuliwa kitu unachofanya ni kizuri si kazi ndogo. Maanake kwamba unafanya kitu ambacho kinamgusa mtu, na kwa hiyo mimi nimefurahi sana, nashukuru kwa kuonyesha thamani hiyo. Mwingine anaweza anaona unafanya kitu kizuri lakini hawezi kukupa hongera, anabaki tu lakini anajua, lakini anaweza. Lakini mtu ambaye anatamka wazi Gigwa anajua, Gigwa hongera kwa kazi unayofanya, mimi nampongeza sana huyo. Amediriki kutoa kile ambacho ndani ya nafsi yake kipo. Kwa kweli mimi nashukuru na nimefarijika, na Jumapili yangu ya leo itakuwa njema zaidi, itakuwa njema zaidi na hasa basi niishie hapo Kigwa.
Asante sana Athmani Mihula kwa kupokea hizo pongezi, nami nazipokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Asanteni sana kwa kukubali kazi tunayoifanya. Tutaendelea kuifanya kazi hii kwa sababu kazi yetu ni kufanya tu yale ambayo ni mema kabisa, lakini pia wewe yatakubadilisha. Kama kuna sehemu ulikwama, ulidondoka, basi kupitia TumsifuMungu utaimarika katika wokovu wako. Lakini pia moyo wako, kama una majaribu mengi, umekata tamaa, una changamoto nyingi, hapa hapa sisi tutakuimarisha. Tupate mapumziko mafupi, nikirudi hapa ni mjadala mkuu. Jina langu ni Gigwe Mhule.
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu. Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu. Elimu nimemaliza, vyeti vyote ninavyo, lakini kazi nimekosa. Ofisi zote nimemaliza, nikitafuta kazi Mungu, lakini kazi nimekosa. Mwenye nyumba naye amekuja, anadai kodi ya nyumba, lakini pesa sijapata. Na kuomba Mungu wangu we, unapogusa wengine na mimi usinipite. Elimu nimemaliza, vyeti vyote ninavyo, lakini kazi sijapata. Ofisi zote nimemaliza, nikitafuta kazi Mungu, lakini kazi sijapata. Mwenye nyumba naye amekuja, anadai kodi ya nyumba, lakini pesa sijapata. Na kuomba Mungu wangu we, unapogusa wengine na mimi usinipite. Mungu, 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 tenda, tenda nami Baba, nimekungoja Mungu, niko mbele zako Baba, Baba, Baba,
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu.
Baba, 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 gusa, tenda,
Unitende Baba, nitende na mimi, unitende Baba, nitende na mimi, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu, uniguse kwa mkono wako na mimi Baba yangu.
tenda kwangu, nakuhitaji Baba, nimepiga magoti kwako, Yahweh, Baba, Baba, oh, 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 Baba.
Nataka hela yangu, sitaki masiara. Hamjanisaidia kujenga. Hizo siku mbili tatu zikiisha, kama hamjanipa muhame.
Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, mwamba wa makazi yangu, kokote nitakako kwenda. Wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe taraja langu, Mungu wa maisha Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, mwamba wa makazi yangu, kokote nitakako kwenda. Wewe ndiwe tumaini langu, wewe ndiwe taraja langu, Mungu wa maisha yangu, Mungu, Mungu. Tenda nami Baba, Baba, tenda nami Baba, Baba.
Uniguse kwa mkono wako na mimi Baba.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia Jumapili hii ya leo. Na imani Jumapili yako leo ni yenye furaha kabisa, kwa sababu toka kumekucha tumeanza kukuamsha na nyimbo za kukuburudisha wewe, hata kama kichwa kilikuwa ni kizito, na imani umecheza kidogo kuchangamsha mwili, kwa sababu unapouchangamsha mwili hata akili inaongeza kasi ya kufikiria mengine. Mtazamaji wa Star TV Jumapili hii ya leo, na imani ni tukufu kabisa kwako ambaye unajiandaa kwenda kanisani, hautaondoka bure, kwa sababu sisi toka saa 12 tunakuburudisha kupitia Star TV. Lakini hata wewe ambaye basi bado hujaanza safari ya kwenda kanisani, tukukaribishe tu ukiwa unajiandaa hapo, unapata basi darasa kutoka hapa katika TumsifuMungu. Naitwa Gigwa Mhule na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela.